Anna dalaila al-imani dhahiratun, dalili za imani ya kumwamini Allah, malaika wake, vitabu vyake, mitume wake ziko dhahiri. Kuamini kuna siku ya mwisho, siku ya malipo, kuamini kadari, dalili za yote hayo ziko wazi kwa mwenye akili iliyo salama. Jalia, tena hazikufichika, ziko wazi wazi, nje nje, kweupe. Faqala, akasema Allah, shahida Allahu, Allah mwenyewe anashuhudia, annahu la ilaha illa huwa, kwamba hapa ulimwenguni hayupo anayestahiki aabudiwe na viumbe ila yeye. Allah muumba ndo wa kuabudiwa na viumbe wote wanapaswa wamwabudu aliyewaumba. Hili liko wazi, alihitaji hata utafiti. Thumma bayyana, alafu akabainisha Allah subhanahu wa ta'ala, anna alislama huwa dinu lhaqi, Uislamu ndiyo dini sahihi ya haki. Uislamu ni kujisalimisha, kiumbe kusarenda kwa muumba wake, ndo Uislamu. Anasema hili mwenendo huu ndio mwenendo wa haki, viumbe wote wajisalimishe kwa muumba wao. Alladhi muumba, alladhi dini ambayo irtadahu Allahu liibadihi, ndiyo dini aliyoiridhia kwa waja wake. Allah karidhia waja wake wawe na tabia ya kumkubali muumba wao, viumbe watambue hadhi yao, wao wameumbwa, wamfahamu aliyewaumba na waamiliane naye, ndo kusilimu, kusalim amri. Mwenendo huo peke yake ndiyo Allah aliyouridhia. Tunanukuu aya za Suratu Zumar. Allah amesema, in takfuru, mkiamua kukufuru, hamkubali mnavyoambiwa, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwenu. Kukufuru kwenu hakumdhuru chochote wala hakumpunguzii kitu. Lakini tabia hiyo ya kukufuru, fala yarda liibadihi lkufra, Allah haridhiki nayo. Haridhii Allah kuwa yeye kaumba halafu kilichoumbwa kikajifanya kiko huru, kikapingana au kikashindana na muumba wake. Hamumdhuru kitu mkikufuru, lakini yeye haridhii hilo. Sasa Allah mwenye nguvu ya kila kitu, hashindwi na jambo, hashitakiwi na yoyote, hakuna anayemuweza. Akisema jambo hili siridhiki nalo, we unaelewaje? Kufuru sawa, ni maamuzi yako mwenyewe, lakini hata ukikufuru au hata mkikufuru, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hamumuharibii kitu, hamumpunguzii kitu. Kwa kukufuru kwenu hamumdhuru chochote. Lakini tatizo liliyopo, wala yarda liibadihi lkufra, Allah haridhii mja wake kiumbe wake kumkufuru. Ni hilo tu, haridhiki na hilo. Wa in tashkuru, kinyume cha kukufuru ni kushukuru. Mukiamua kushukuru pia hamumuongezei kitu. Nyote muwe wema, mfanye ibada, sio kwamba mnamuongezea yeye kitu, hanufaiki chochote na ibada zenu. Lakini kushukuru kwenu, yardahu lakum, hilo ndilo analoridhia kwenu, mumshukuru. Mkikufuru hamumpunguzii kitu, lakini anachukia, haridhiki na hilo. Mkishukuru hamumuongezei kitu, lakini hili karidhika nalo. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na hakuna anayefanya makosa yake akabeba mizigo yake halafu akabebeshwa mwingine mizigo ya mtu mwingine isiyomuhusu. We ukijibebea hiyo mizigo ni yako mwenyewe na utaibeba tu. Wala yaziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbebaji atakayebebeshwa mizigo ya mtu mwingine. Kila mwenye kujichumia mizigo itakuwa ni yake mwenyewe. Ila akhiri alaya. Kwa hiyo Allah anaridhia tabia ya Uislamu, kiumbe Kujisalimisha kwa muumba wake. Hili ndo analoridhia. Wa amara rasul bi an yu'lina alislam, bi an yu'lina islamahu, na Allah amemwamrisha mjumbe aliyemtuma. Amara rasula, Allah amemwamrisha mtume aliyemtuma kwa watu, bi an yu'lina islamahu lillahi, auweke wazi na autangaze Uislamu wake kwa ajili ya Allah, awaonyeshe viumbe wengine kwa maneno na vitendo kuwa yeye ni Muislamu kajisalimisha kwa muumba wake. Wanqiyadihi lidinillahi, na awaonyeshe viumbe wengine jinsi yeye anavyotekeleza mwenendo aliyoambiwa, aliyopangiwa na muumba wake. Mola wetu anataka tuishi hivi. Demonstration ya vipi Allah anataka muishi iko kwa huyu mtume aliyemtuma, kamuamrisha hivyo. Wa aqabahu, halafu akafuatisha Allah subhanahu wa ta'ala bidhikri dalalati ahli alkitabi, kwa kutaja upotoshaji wa watu wa kitabu. Watu wa kitabu ingawaje dini zao zina asili ya kitabu halali na wana asili ya mitume wa kweli waliotumwa, lakini wameyakoroga mambo na wakayaharibu. Kwa hiyo walioyaharibu, upotovu walioufanya umebainishwa wazi katika hizi aya. Wakhtilafuhum fi amri dini ikhtilafan kabira, pia aya hizi zimetuelezea khitilafu walioizua watu wa kitabu kwenye dini ya Allah, khitilafu ambayo ni kubwa, sio ndogo. Wamefanya mambo tofauti na walivyofundishwa na mitume wao, tofauti na yalivyoagizwa kwenye vitabu vyao, alafu bado wanajihesabu wana dini na wao ndio watu kwenda peponi. Aya kwa umakini tuzizingatie, zinatuelezea hivyo. Watu wa kitabu wamefanya mistakes. Kwa mistakes walizofanya Allah kakasirika nao, hayuko radhi nao, kwa sababu dini sio ya watu, dini ni ya Muumba. Watu waliopewa dini wameiboresha ile dini, wakaingiza wanavyotaka wao na wakaondoa wasivyovipenda, na hakuna anayeridhia hilo, hata binadamu wa kawaida kutunga kitabu chake halafu mtu mwingine akakichukua akakifanyia marekebisho. Wewe ukisoma kitabu chochote kinaandikwa haki za kunakili zimehifadhiwa, hairuhusiwi kitabu hichi kuandika, kuchukua, kurekebisha, kuchapisha bila ya idhini ya mtungaji. Sasa kama mtu anakinga, analinda haki yake, kitabu chake, je, muumba mumchafulie, mumrekebishie, kije kitabu kwenye sura tofauti na alivyokusudia mwenyewe? Hayo wamefanya watu wa kitabu. Wa iraduhum an qabuli hukmi llahi, pia kosa alilolifanya ni kule kukataa hukumu za kisheria alizoteremsha Allah. Kwa hiyo wamepingana na hukumu zilizomo kwenye Taurati, wamepingana na hukumu zilizomo kwenye Injili, na wanakana kata kata hukumu zilizomo kwenye Qur'ani, watu wa kitabu. Kwa hiyo hawatumii Taurati wala Injili, na Qur'ani ndo wanaikataa kabisa. Aya hizi zinatuelezea hivyo. Hii aya ya 18, Sheikh anasema kuna sababu ilitokea ikateremshwa hii aya. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremshwa aya hii, lamma istaqarra Rasulullah sallallahu alayhi wasallama bil madinati, Mtume alipohama kutoka Maka akaja zake Madina, akafanya makazi pale Madina. Kadima alayhi habrani, Mtume akiwa Madina walimjia wanawachuoni wawili wa Kikristo. Habrun ni mwanawachuoni msomi wa dini ya Kikristo. Mtume yuko Madina, alijiwa na wanawachuoni wawili wa Kikristo, wataalamu wa dini yao. Min ahbari Sham, hawa ni katika wale maahbari wa jiji la Sham, jiji kubwa wakati huo. Falamma dakhala alaihi, mahabru hawa walipoingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, arafahu bisifati wanati, walimtambua Muhammad atakuwa ndo huyu. Baada ya kumuona tu kwa sifa zake, muonekano wake, Wakajua Muhammad atakuwa ndo huyo. Mara nyingi ilikuwa kwa watu wengine wasiokuwa na elimu shida kumtambua mtume mpaka wafahamishwe, kwa sababu masahaba walikuwa wanamwiga kila anachofanya. Kaweka ndevu, wanaweka ndevu alivyoweka yeye. Staili ya mavazi ni staili anayovaa mtume. Kila kitu wanamwiga, wanamfuata mtume. Kwa hiyo wengine walikuwa wakiingia mahala wanachanganyikiwa, na mtume alikuwa yeye hajikwezi kama wanavyojikweza viongozi wengine. Ukiingia msikitini unakuta wote wamekaa chini, sio kwamba mmoja akatengenezewa kiti cha kuzunguka wengine ndo wote wamekaa chini. Kama wanatembea wote wanatembea kwa miguu, au wamepandia punda wote punda, farasi farasi. Sasa hawa walimfahamu kwa sifa zake, kwa sababu Taurati imeandika sifa za Mtume Muhammad kabla hajaja. Kwa hiyo wasomaji wa Taurati walikuwa wanajua anakuja mtume mwingine baada ya Musa. Injili nayo ikaja ikataja sifa zake mtume huyo atakavyokuwa kabla hajaja. Kwa hiyo wasomaji wa Injili walikuwa wanayo taarifa ya kuja kwa mtume mwingine. Wote hawa walikuwa wanajua kuna annabiyul muntadharu fi akhiri zamani, kuna mtume anayesubiriwa kuja, atapewa utume kutoka kwa Allah katika zama za mwisho. Kwa hiyo walikuwa wanazijua sifa zake, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Kwa hiyo hawa habru wawili kutoka Shamu walipoingia Madina wakamfahamu kwa sifa zao, wamemsoma wakamfahamu. Faqala lahu, walipoingia wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta Muhammadun, wewe ndo Muhammad? Qala naam, akasema ndiyo, ndo mie. Qala, wakasema tena wawili hao, wa anta Ahmad, jina jingine wewe pia unaitwa Ahmad. Qala naam, akasema ndiyo, ndo mimi Ahmad. Qala, wakasema wawili hao, nas'aluka an shahadatin, tunakuuliza kuhusu shahada fulani. Fa in akhbartana biha, kama utatujulisha hiyo shahada, amanna bika wa saddaqnaka, tutakuamini na tutakusadiki. Yani wanampima kama ni mtume kweli, tutakalomuuliza lazima atalijibu kwa usahihi kama lilivyoandikwa kwenye vitabu vyetu. Kama atakuwa anajitangazia sifa sio yake, atashindwa kutujibu swala letu hili. Ndo akaambia tunakuuliza kuhusu shahada fulani. Mambo ya shahada, shahada ni katika itikadi za dini. Ukitujulisha hiyo shahada, amanna bika, tutakuamini, wasaddaqnaka, na tutakusadiki. Faqala lahuma, mtume akawaambia hawa mahabru wawili. Faqala lahuma Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, salani, niulizeni nyinyi wawili, niulizeni swali lenu. Faqala, wakasema katika kuuliza yao, akhbirna an a'zami shahadatin fi kitabillahi, hebu tujulishe shahada kubwa zaidi katika kitabu cha Allah. Mtu mumin lazima anakuwa anatamka matamko ya shahada. Sasa tunakuomba akhbirna, tujulishe, an a'zami shahadatin, shahada kubwa zaidi, shahada kubwa yao, fi kitabillahi, katika kitabu cha Allah. Fanazalat, akateremshiwa hii aya pale pale, akawasomea kama ndo jawabu la swali lao. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, shahada kubwa zaidi ni hii. Allah mwenyewe ameshuhudia shahada hii ya kwamba la ilaha illa hu, ulimwenguni hakuna anayestahiki aabudiwe kwa haki ila yeye. Kwa hiyo nyinyi msiabudiane wenyewe kwa wenyewe, muabudieni yeye. Allah mwenyewe anashuhudia kuwa hakuna ulimwenguni anayestahiki kupewa heshima ya ibada ila yeye. Huku mbele kwenye sura hii hii tutakuta aya Allah anamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kul, sema ewe mtume, waambie watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, Taalau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum, hebu tujumuikeni pamoja kulihudumia neno ambalo ndilo linalotusawazisha baina yetu na nyinyi. Nyinyi ni watu wa dini mnavyosema, na sisi ni watu wa dini. Hasa sisi kama ni watu wa dini ni ndugu. Kwa hiyo tujumuike kulitambua na kulifanyia kazi tamko ambalo ndilo linalotufanya sisi na nyinyi tuwe sawasawa. Kimaumbile sote ni viumbe binadamu, tunatokana na Adam na Hawa, na kiimani sote ni ndugu. Tunatapaswa kusema la ilaha illa Allah, hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Tukilikubali hilo tamko, sote tuko sawa, tunakuwa sisi ni viumbe tunamwabudu muumba wetu. Tofauti iko wapi? Kwa nini tuzozane? Allah naabuda illa Allah. Tukilitamka hilo neno, tutapaswa tabia yetu ya kimaisha tusiwe tunamwabudu yoyote duniani ila Allah. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tusifanyane sisi viumbe wenyewe kwa wenyewe ni waola marabi badala ya Allah. Allah ndo rabbuna, mlezi wetu. Tusifanyane sisi wenyewe kwa wenyewe ndo maarbabu badala ya Allah. Fa in tawallau, kama watakataa kusema la naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a, tusimwabudu yoyote ila Allah. Sisi na nyinyi tunapaswa kuishi hivyo, wala tusimshirikishe na yoyote na chochote. Nyinyi na sisi tunapaswa tuishi hivyo. Wala yatakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tusifanyane waola sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu, tukamwacha Allah tukaabudiana wenyewe kwa wenyewe. Fa in tawallau, wakijibu hilo wakakukubalia, fahuwa almurad, ni sawa. Fa in tawallau, wakikataa waking'ang'ania dini zao, faqulu shahadu bi anna muslimun, nyinyi wewe mtume na wafuasi wako waambieni watu wa kitabu, shuhudieni kwamba sisi tumejisalimisha kwa muumba wetu. Dini yetu ni dini ya kujisalimisha kwa muumba wetu, tunamwabudu peke yake. Nyinyi mkilikataa hilo, hapo ndo tutakapotengeneza tofauti sisi na nyinyi. Kama mnakubali nyinyi ni viumbe, na sisi tunakubali viumbe. Kama mnamtambua muumba, na sisi ndo tunapaswa tuwe hivyo, tumtambue muumba. Sisi na nyinyi tutakuwa wamoja. Wakikataa, ujue wameshatengeneza pengo hapo, mwanya hapo. Nyie shikeni la kwenu na wao waacheni na mambo yao. Hawataki ukweli.